Sitaki jamani, mie friji langu haligandishi eh? Mkinipa umbea bibi weye, nauweka, na uposti, naweka status, naweka Insta, naweka mote na usambaza, maana friji langu haligandishi. Kwani hamjamsikia Alhaji Madawa? Zambi ya mwenye kusengenya sawa sawa na fitina, haramu Mtume kasema si faradhi wala suna. Allah. Sasa mimi zambi ya mwenye kusengenya sitaki. Mimi zambi yangu hii inajulikana, zambi ya mwenye kusengenya sitaki. Mkome. Mauzinde nchini mmoja tu, wa pili hatokei. Mpo Asha Kinyembe, umenipigia simu mwenyewe kwa kutaka umbea, halafu umenirekodi. Mimi hata sishughuliki, kwani la ajabu nini? La cha uongo nini? Alikuwa mtu wangu kweli, sikatai, alikuwa mtu wangu kweli. Na kama uongo anabisha na aje anifate mwenyewe, mimi si ndio niliongea, mwambie anifate. Halafu na wewe unanikaanga kwa mafuta yangu mwenyewe. Sasa nakwambia hivi, Asha Kinyembe, kijora chako shakichoma moto, shughulini kwako siji. Nishakublock, usinitafute. Hizo samahani zako kama umeomba samahani sawa, nishakusamehe. Lakini mimi na wewe basi, namba yako nishaifuta, tusitafutane. Yaani sipendi hasama sasa hivi. Kwa sababu mimi nikirekodi watu, nikisema watu, nikisambaza watu, Mauzinde anashtakiwa. Sina amani mjini, Mauzinde atafutwa. Lakini nikirekodiwa mimi, nasamehe. Kwa imeshasamehe. Umenifahamu? Usinitafute, usinipigie simu, usimpigie mtu simu kamwambia mama jamani, mwambie anisamehe. Tushamalizana. Shughulini kwako siji, kijora shakichoma moto, 10,000 si kitu kwangu mimi kwa heri.
Anauliza kitu gani haachi? Yeye ndio mwanzo kaongea na leo fisadi mwenzio asijua kusoma. Maana yake kampiga simu mama yake Rashadi. Mama yake Rashadi namba kaibloki kwa mkono wake. Kazima namba ngeni alivyokuwa fisadi, roho inamuhangaika uboo na kwambia unamsumbua maani mpaka leo anamkereketa mkunduni. Maana yake nasikia ndo kamuoa. Mama yake Rashadi akamjibu sijui, mimi mwenyewe sijui. Upo. Akaona itosha, akaona bora hapa. Sasa wewe mwanamume humtaki, unampiga mama yake Rashadi ili iweje kwa mfano? Alafu anapita akimrekodi mama wa watu, voice zote kazieneza, anamrekodi mama wa watu, hey, ananipigia simu mwenyewe sijui nini na nini, kumbe simu kapiga yeye. Mimi namjua Rashadi hanifichi. Kaenda kwa mama yake, kaenda kumwambia, kaenda kuongea naye, mama wewe simu kwamba usiongee na Hija. Unampigia masimu, mama yake akamjibu mimi sijampigia simu asinizulie. Kumbe simu anapiga yeye, kablokiwa kazima namba ngeni. Alafu kwa na jinati mama wa watu anampigia yeye, wasokwisha kuomba. Mama yake Rashadi lini aliyomuomba yeye? Lini? Anasema mama yake Rashadi yo kunipigia simu mimi kazima namba ngeni mwenyewe. Hivi anavyofikiria anakaa kaongea, anafikiri mimi namuogopa, alafu anapita akisema yeye kamdanganya mwenziwe, manake sijui mambo ya kusafiri, mambo ya nini, anautaka undani. Undani haupati kama mlivyokuwa alivyokuwa hajaupata huu na huu mwingine hawezi kuupata. Yani live. Maani anamsumbua, anakwambia anamkereketa, hajui kuachika, mwenye pua kama mgongo wa mboo. Tena mpe salamu. Mpe salamu, apite juu apite chini. Na nishamwambia anajifanya mie mdonge, nikamwambia we mdonge haswa, lakini upite juu nipite chini. Sasa we mwanamume hakutaki mpaka fika stage kufanya nusu ya dini, ujue kama ndo hakutaki, aka hamtaki tena. Unampigia simu mama mpaka mama yake tena kakiri sasa yeye ndo wa mwanzo kumpigia simu yeye, hata kama tufanye hajaoa, si kasha move on kwako. Anataka mwanamke aliotimilika, hataki mwanamke waruwaru. Anapita akimsema, anamvisha, anamlisha, anapita majiani na kwambia Rashadi anasimamishwa. Ulikuwa unavishwa, ulikuwa unavishwa, na kina Said Twanto anamfanyia fujo. Alimlisha lini? Kamvisha lini? Haachi chaza. Watu wanahonga mamilioni 5, mamilioni 6, kina Meyutu na nyama za kimya sembuse, kaonga hiyo 120,000, sijui ndio ya fosi feki. Mbona yeye hapita akisema basi kamuibia pesa yake, kampitisha maupatu, sijui kampitisha maupatu, kamuibia pesa yake chungu mzima, mpaka leo mwenyewe anasema hajamsamehe na leo hawezi kumsamehe. Kakaa kimya, kamtapeli, kajiona jabari. Yeye kajiona jabari, hebu anyamaze. Apambane na hali yake, nishaenda kumfukia zamani, hajijua la haoleki, nilimwambia tangu jana. Live.